Yule ambaye kwamba tulimkusudia, naye si mwingine ni shekhe letu wa Sheikh Ismail. Na hii hauli ni hauli ambayo kwamba imeanza tangu kufa kwake, na huwa inafanyika Alhamisi ya pili katika mwezi mtukufu wa Muharram. Alhamisi ya kwanza ni kule nyumbani kwake Waduridha Aula, kisha Alhamisi ya pili ni hapa. Na hauli kama hii ni hauli ambayo kwamba wanaosimamia na wanaofanya kila kitu haya ni wanafunzi, na hawa wanafunzi pengine wengine hawajamuona Sheikh Ismail, lakini wao kwa nisba ya ilmu ni wajukuu wake, wanajitolea kwa kila kitu, wanachanga pesa tena kwa bidii mashallah, na huku wakifurahika. Kwa hivyo muhimu ni kutaka dua zake, na vile vile nyinyi pia mliohudhuria, mashekhe waliohudhuria, muombee inshallah Mwenyezi Mungu awapatie ilmu, awapatie ikhlas na awapatie nguvu, na sisi pia inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kufanya kazi kama hii. Hapa tuko na mashekhe wengi sana, kuanzia upande wa kushoto na upande wa kulia. Tunaye Sheikh Said ambaye mashallah ni mtu ana harakati, ni muhib lilulama walilm. Tunaye imamu wetu Alhaj Sheikh Abdullah Bana, tunaye akhuna alfadil Ustadh Yusuf yuko hapa, tunaye Sheikh letu Sheikh Muhammad Lali ambaye ni mudir wa Darul Mudathir, na vile vile tunaye Sayyid Ustadh Muhammad Badawi, na vile vile tunaye mzee wetu Ustadh Khalfan, na tunaye Ustadh Muhammad Sheikh, na huku pia vile vile Ustadh Ibrahim, Sheikh Umar, Sheikh Mubarak, Sheikh Mahmud, Sheikh Aziz Haidar, Ustadh Muhammad Nur yuko hapa, Ustadh Hussein Yusuf, Ustadh Bashir yuko hapa, Sheikh langu Ustadh Mihdhari yuko hapa. Kwa hivyo naona mashekhe wako wengi sana. Tunaomba inshallah baina ya Al-Ustadh Muhammad Nur na Al-Ustadh Hussein na Al-Ustadh Yusuf, kwa vile hii hauli yani Sheikh letu Sheikh Ismail, tunapenda wanafunzi wake ambao kwamba ni sisi tumesoma kwake, mmoja aeleze kwanza, kisha ndo mashekhe wengine wafuatie baada ya hapo. Na hapa Sheikh Ismail ametoa dufa mbili. Dufa ya kwanza ambayo ilikuwa ni sisi, mimi mzungumzaji Abu Ain, na vile vile ndugu yangu Ustadh Muhammad Nur na Ustadh Hussein. Kisha dufa ya pili ni wakina akhuna al-Fadhil Ustadh Yusuf, ndio walikuwa katika dufa ya pili. Kwa hivyo wanafunzi wake ambao kwamba waliohudhuria ni sisi wanne hapa, mimi, Ustadh Yusuf na Ustadh Muhammad Nur, Ustadh Hussein. Mimi nishazungumza tayari, kwa hivyo ni wao inshallah, mmoja azungumze inshallah. Haya, kuwa yuko kwenu inshallah. Baada ya wao ni Sheikh Muhammad Ali na vile vile Ustadh Muhammad Badawi na vile vile mzee wetu atahitimisha. Mashekhe wako wengi, lakini tunaomba radhi inshallah taala hawa ambao kwamba tumewataja kwa ajili ya yani kwa ajili ya wakati, na ilikuwa tumalize mapema, lakini hapa na Sheikh langu Ustadh Ibrahim ananiambia ngoja, kwa mwaka ni mara moja, nikamwambia na subra, asema hata tukikesha hakuna shida. Kwa hivyo inshallah baada ya Ustadh Hussein kuzungumza ni Sheikh Muhammad Lali inshallah, kisha Said Muhammad Badawi, kisha mzee wetu atumalizia inshallah, kisha kalima shukri tutampa Sheikh langu Ustadh Mihdhar ambaye yeye kwa niaba ya komiti wa hapa na wenye markaz kama hii, kwa niaba ya mzee Habib na watoto wake, yeye yuko hapa atawakilisha inshallah. Na Ustadh Mihdhar mimi ni mwalimu wangu kabisa, alinisomesha nilipokuja hapa, yeye ndiye alikuwa ni mudiri wa hapa, alinisomesha kabisa mambo mengi sana. Miongoni mwa vitabu niliyosoma kwake ni Taalimul Mutaallim, nilisoma kwake. Mwenyezi Mungu amjazie khair inshallah. Na hata qasaid pia Ya kwanza aliyotufundisha ni ya mujammil ya jamilu inna adatka aljamala. Kwa hivyo huyu ni shekhe langu kabisa, tunampa hii nafasi inshallah atoe kalima shukri, kisha baada ya hapo ni dua inshallah. Na yani kuna mashekhe wametoa udhuru ilikuwa wawe na sisi. Mmoja ni Said Abdullah Shabih, hivi saa 8 tu ndo ametupigia simu akasema amepata dharura kidogo, lakini ndio kuwa tuwe naye inshallah. Ustadh Ali Haidar Mufatish pia ni awe hapa, lakini naam kuna burda sema kule, kwa hivyo inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, ikhwati fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa haraka haraka nimepewa nafasi hii kuzungumza kumweleza Sayyidi wa Murabbi Al-Ustadh Ismail rahmatullahi rahmatal abrar. Suala mtu anaweza akajiuliza, kwa nini watu kama hawa Sayyidi Al-Ustadh Ismail na mfano wake watu wawakusanyikie au wakusanyike kwa ajili yao kuwazungumza? Sababu ni ya kuwa twakusanyika kuwaeleza watu kama hawa, kutoa ushahidi mbele ya umma na mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa watu kama hawa wamejitolea maisha yao kufanya yote walioyafanya, sisi pia tuwe kama wao. Lengo la kwanza. Pia ni kukumbuka ihsan ambao wameweza kutufanyia watu kama hao. Moja kwa moja, Sayyidi wa Murabbi Al-Ustadh Ismail ana mengi ya kuelezwa ambao ameyafanya. Twaweza kueleza katika nyanda zote kumweleza. Tukienda upande wa uchamungu kwa sura tulivyomshuhudia yeye, tukitaka tueleze ikhlasi yake, tueleze juhudi yake, tueleze, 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 fahadith wala haraj. Lakini kulingamana na wakati, Sayyidi wa Murabbi Al-Ustadh Ismail, miongoni mwa yale ambayo tumeyashuhudia na yako wazi ni ya kuwa Sayyidi wa Murabbi Al-Ustadh Ismail ni kama alivyotuambia Al-Ustadh Yaqub ambaye ni ndugu yake wa mama na baba, amesema fasalu an nidaihi dhil aradhi min janubin ila shimali Omara. Ukitaka kumjua Al-Ustadh Ismail, waulize wale ambao ameishi na wao, ametangamana na wao katika hali ya harakati zake za da'wa. Wako mashehe wanaomjua zaidi, kwa sababu sisi tumempata katika hali ya wanafunzi, na mwanafunzi kukaa kumtambua shekhe lake na kumsoma si rahisi. Atamsoma pale ashaondoka na kujiuma kidole kusema leiti. Al-Ustadh Ismail, miongoni mwa yale ambayo tumeyashuhudia ni ya kuwa alikuwa ni mukhlis, alikuwa ni mcha Mungu, na Binafsi nimewahi msikia alikuwa na rahalati za kidawa wa sehemu zote za Tana River, hakuna sehemu ambao hajakanyaga. Na ukitaka kuyajua haya, tumeambiwa fasalu an nidaihi, tuulizie dawa zake na munada wake aliokuwa akinadi na kulingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min janubin, kutoka kusini, ila shimali Omara, mpaka kaskazini, sehemu za mashambani ndani ndani huko. Tunaambiwa katika kisa ambao ni waqi imetokea, watu walivyokuwa wamemsoma Sayyidi Al-Ustadh Ismail sehemu za ndani ndani huko, sehemu za Asa, alikuja akashukia katika dawa zake, na siku ya pili kufuliza sehemu nyingine za Kone. Sasa kuna kijana ambaye ni mchungaji na hayawani mara nyingi wenyewe wanawahamisha kuwapeleka sehemu ambao ina maslaha na wao. Kijana huyo alikuwa ni mchungaji. Sasa wale wanyama wamekosa dawa, kawaida wanadungwa dawa, dawa imemalizika kwa hayawani. Sasa akaja nyumbani kuja kutoa habari, bana, dawa zimemalizika, nimekuja kuchukua dawa. Mzee akamtayarishia dawa, akamwambia sasa kesho wahi haraka wapelekee hizi dawa. Lakini kijana aliposhukia nyumbani akapata habari ya kuwa Sheikh Ismail jana alikuwa hapa, ameondoka leo kwenda sehemu za Kone na kesho atarudi na hapa. Yeye alikuwa akisikiza mawaidha zake na kusikia sifa ya Sheikh Ismail rahmatullahi alayhi. Asema hivi, Ustadh Ismail alikuwa hapa na mimi sijamuona. Ikawa ni la msikitisha sana. Soma watu walivyomsoma Ustadh Ismail. Asema vipi mimi sijamuona Ustadh Ismail? Hebu niambieni kweli alikuwa hapa eh? Na atarudi na hapa eh? Mzee akamwambia, baba sikiza bana, mimi kesho hakuna cha kurudi, siwezi ondoka mpaka nimuone nani? Sheikh Ismail. Mzee akamwambia, utaniambiaje hivyo? Wewe ondoka ukapelekee madawa. Akamwambia siwezi ondoka mimi mpaka nimuone Ustadh Ismail. Taban siku ya pili kijana akabakia kukataa kwenda zake, lengo ni amuone tu Ustadh Ismail ni huyu. Kashinda mchana wote Ustadh Ismail, mara gari yaje sasa ya Ustadh Ismail kupita, akaegesha junction kumungojea Ustadh Ismail. Kijana gari ilikuja ikampita pap, alipoona gari imempita akakatika mbio kuifukuza gari. Bahati nzuri gari ilienda ikapaki mbele. Kuja hajafikia gari, akatoa sauti kijana kwa shauku na mahaba kutaka kumuona Ustadh Ismail yuko wapi. Yuaja na mbio na huku kuuliza shekhe yuko wapi? Shekhe yuko wapi? Rihla ya watu wengi ya dawa, shekhe yuko wapi? Shekhe yuko wapi? Ustadh Ismail akaelezwa historia ya kijana ilivyokuwa, ilivyoanza mpaka ilipofikia. Ustadh alikuwa yuwatoka yuenda zake choni, kijana yuaje kwa mbele na kutoa sauti kuuliza yuko wapi, yuko wapi? Akaelezwa ustadhi. Ustadhi tunaambiwa na wenyeji, alianza kutoa matozi na kusema mimi ni nani mpaka ya mtu awe atafanya namna hii, mimi ni nani? Kijana mpaka kufikia na kuonyesha Ustadh Ismail ni huyu. Angalia watu walivyompokea kabla kumuona. Hii imekumbusha shauku ya masahaba walivyokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ilipotokea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wengine wamefika hadi ya kujisahau, ndo wakakumbushwa. Inasemaje aya? Inqalabtum afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum.
Na si lengine kumjua kupitia kazi zake za da'wa na harakati. Ndio Sheikh akatuambia katika kasida, fasalu an nidaihi dhil aradhi, hizo aradhi, ardhi hizo alizozitembelea, basi waulizeni wakazi min janubin ila shimali wa ghara, mpaka sehemu za Wamara. Wamara kwetu, lakini sehemu za mashambani ndani ndani huko, waulizeni huyo mtu alikuwa ni nani. Huku pengine watu wamemuona tu na kujua jina ni fulani, lakini ni mtu alikuwa na kazi kubwa sana. Al-Ustadh Ismaili alikuwa na dawa sehemu za kwetu za nyumbani, na kawaida alikuwa akija kabla ya Ramadhani kwa siku tatu, kisha kurudi zake Garsen kujiandaa kuunganisha rihla, ama aje Ramadhani mwanzo, kisha ndo aunganishe bila kurudi na kuzunguka sehemu zote. Sasa mwaka wake wa mwisho ilitokea hajaja mwanzo kabla wala mwanzo mwanzo mpaka Ramadhani kumalizika. Ustadh Ismail wapanga safari katika 6 ya Shawwal kuja sehemu za Chakama, na alipokuja kila anapotembea salamu anaotoa ni ya kuwa nimekuja kulipa deni langu. Kazi anayofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aona ikiwa sijapita msikiti huu wa Nurtande na nilikuwa na ada ya kupita, yeye aona ndeni mpaka alipa ipite. Rahmatullahi alayhi. Al-Ustadh Ismail alikuwa na kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunapokuwa tumekaa kukusanyika na kumkumbuka, si ajabu. Daqatu qalbi almar'i qailatun la inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Kwa hivyo haya tunayofanya na utajo wetu huu ni maisha ya pili ya Sheikh Ismail rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo ako na sisi, kwa sababu tunaambiwa kugonga kwa moyo ni yenye kusema na kumwambia mwenyewe kwamba innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha haya ni dakika za kuhesabika na ni sekunde. Kwa ajili hiyo inatuambia farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha, nyanyua utajo wako baada ya kufa kwako, kwa sababu fadhikru lilinsani umru thani, utajo wa mtu baada ya kuondoka ni umri ya pili, ni maisha ya pili. Kwa hiyo anao mengi ya kuelezwa, na nikimalizia kutoa kisa moja, yeye mashaallah alikuwa ana rihla yake ya kwenda sehemu za bara. Ametoka hapa kuelekea sehemu za bara. Ilikuwa sikukosea, hii nimehadithiwa na rafiki yangu ambaye ni mwanafunzi wake. Alipofika Gede, yashuka kwenye matatu ya kutoka Watamu huko Magede, sasa aunganishe. Ameshuka yuenda kuingia kwa gari, yuenda kuingia sehemu ya dereva, yuaingia akapigiwa simu kutoka Tana River sehemu za Chaluma, na moja katika mashehe zetu ambao ni rafiki yake mkubwa sana. Kupokea simu ni walishi wa hafla, na walishi wenyewe ni leo baada ya asri, asubuhi watoka, walishi wenyewe leo baada ya asri. Akamwambia, bana, na kualika hafla leo baada ya asri, nataka uhudhurie Chaluma wetu. Amwambia, bana, nishapanga safari naelekea. Yule akamwambia, kwa ihsani yako. Tumeambiwa Ustadh Ismail alikata simu na kugeuza safari. Yule alikuwa anajua ashajibiwa kwamba hatowahi, akageuza. Wakati waingia wa hafla, watu wajiandaa kuhudhuria kwenye hafla, Ustadh Ismail ndio yule watokea. Alipofika alikuwa na ada kutembea na bakora, hasa sehemu za nyumbani huko. Akamwambia, wewe wewe wewe, yani kama kuonyesha kwa masikitiko. Yule akamwambia, kilichokurudisha ni kitu gani? Ulikuwa unaambiwa wasafiri ni watu wanataniana. Akamwambia, kilichonirudisha ni vile ulivyoniambia kwa ihsani yako. Ile kwa ihsani yako ndio kimenifanya mimi nigeuze safari yangu. Ingekuwa nimefuliza kwenda, ingekuwa ni mtu sina Ihsani, hebu angalia watu wanazingatia kitu gani. Ile kwa ihsani yako ndio yeye ameitia maana, akikosa kuhudhuria atakuwa hana nini? Ala ihsani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ilikuwa Ustadh Ibrahim atuambia kwamba ni mara moja kwa mwaka, inshallah Mwenyezi Mungu atupe nafaka za huyu tuliyomkusanyikia. Na nimeshika mic mkononi, ni ishara kwamba sitaki kunena sana, yangu inshallah yatakuwa mafupi sana. Mwenyezi Mungu anibarikie inshallah. Tumeelezewa kuhusu Sheikh Ismail, wengi wetu tulimuona. Kuna baadhi ya talabatul ilm ambao kwamba wako hapa hawakumuona, lakini ni kama tulivyoelezewa, lengo la sisi kukusanyika, mbali na kutoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa wanadamu kwamba huyu mtu sisi twamshuhudia kwamba alikuwa ni mtu mwema, ni mtu ambaye kwamba amefanya kazi katika kuisukuma mbele dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile ni sisi tuliohudhuria hapa tuweze kuondoka na mazingatio, tuweze kuondoka na ibra, tuweze kuondoka na darsa ambalo litatufanya sisi tuweze kubadilika katika maisha yetu. Kwa sababu tunapoelezewa habari za masahaba, habari za tabiina, habari za aima waliotutangulia, tunaona kwamba hawa ni watu waliishi katika zama tofauti na zama zetu, pengine wakati wao ukiwaruhusu kufanya haya, pengine sisi wakati wetu hauturuhusu. Lakini Sheikh Ismail ni mtu ambaye kwamba ameishi katika zama hizi hizi zetu, karne hii hii yetu ya science na teknolojia. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa amejipamba na makarim al-akhlaq. Sisi tukimshuhudia tawadhu yake ya hali ya juu ambayo kwamba alikuwa nayo, ambayo kwamba wengine wetu tuweza kuwa ni wanafunzi mbele yake, lakini alikuwa tukihudhuria naye katika jalasat na pengine tukipewa nafasi ya kuzungumza, alikuwa ni mstari wa mbele katika wenye kusikiliza, bali alikuwa akipenda kukaa katika safu za wale wenye kusikiliza kuliko kukaa katika safu za mashehe, kwa tawadhu yake ambayo kwamba tulimuona nayo. Na kazi aliyoifanya ni kazi kubwa sana kama tunavyoelezewa. Ni muhimu kwa talabatul ilm kuwasoma watu kama hawa na kujaribu kufanya kama walivyofanya wao, kwa sababu kama tulivyoelezewa katika abiati nilizosoma mwisho mwisho kwamba ule utajo wa mtu baada ya kuondoka hapa duniani huwa ni umri wa pili anaendelea kuishi. Sasa mimi na wewe tujiulize, mbali na talabatul ilmi, sisi maustadhi tujiulize kwamba sisi tukiondoka na sisi, je, tutafanyiwa haya anayofanyiwa Sheikh Ismail? Tutatajwa vipi? Sisi ambao kwamba tunajiita kwamba ni mashehe na maustadhi, tutakapoondoka je, na sisi tutafanyiwa haya? Tutakapoondoka sisi nasi tutatajwa vipi? Namna gani tunaishi na wanafunzi wetu? Namna gani tunaishi na jamii iliyotuzunguka? Ipi kiasi gani hamu yetu katika kuwafikishia dawa umma ambao kwamba walotuzunguka katika janibu mbalimbali, januban wa shimala, hamu yetu ya kuwafikishia dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko kiasi gani? Kwa hivyo tukimtaja Sheikh Ismail ni kwamba sisi tutaje mtu ambaye kwamba ni kielelezo kwetu sisi, ni mtu ambaye kwamba tumemshuhudia zile harakati zake na sisi twaweza kufanya kama yeye alivyokuwa akifanya.
Hakuwa ni mtu ambaye kwamba ana pesa, hakuwa ni mtu ambaye kwamba ana watu wamemzunguka ambao kwamba wanampa mali na kumsaidia katika dawa yake. Hakuwa ni mtu ambaye kwamba ana tofauti kubwa na sisi ambao kwamba tunaoishi katika wakati kama huu. Hali yake alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa bali tuweza kusema alikuwa si katika masada. Pengine mara nyingi tukifanya hadhara au hauli kama hizi huwa tunawakumbuka watu ambao kwamba ni masharifu, watu ambao kwamba ni mawalii, pengine wana karamati. Yeye hata hatukuwahi kuona karamati zozote kutoka kwake, ama hatukueletewa karama yoyote. Alikuwa ni mtu wa kawaida, pengine alikuwa na karamati baina yake na Mola wake zilikuwa za siri, lakini hazikuwa ni karamati za dhahir. Lakini kazi yake aliyoifanya ni kazi kubwa kwa sababu ya juhudi na himma aliyokuwa nayo, akitembea sehemu za mbali, sehemu za ndani, na wakati mwingine akitumia mguu wake kutembea kuwafikishia dawa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni hamu ambayo kwamba aliokuwa nayo, na mwanadamu hana uzito wa kufika popote anapotaka kufika ikiwa anataka. Mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba, muhimu kitu atake. Ukitaka kufika mahali hata kama ni mbali patakuwa karibu, na ikiwa hutaki, hata kutoka hapa kwenda hapo Timboni kwako wewe itakuwa ni mbali sana. Niende mpaka Timboni bwana, nitafika vipi Timboni? Mimi sina nauli. Na ikiwa wataka kufika hata Mombasa, hata Nairobi bila ya nauli, na unaweza ukatoka na Mwenyezi Mungu akakusakhirishia sababu na ukafika. Kwa hivyo mwanadamu ni muhimu kitu atake tu. Mwanadamu akitaka jambo anaweza kulifanya kwa himma yake na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ataka kuona juhudi zetu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Tukijitahidi Mwenyezi Mungu atatusakhirishia na atatuwepesishia asbabu za kuweza kuyafanya mambo makubwa ambayo kwamba tunataka kuyafanya. Na ikiwa hatutaki basi ndio hatutaki. Kwa hivyo tubadilikeni, tuweni na himma, tuweni na akhlaq ambazo kwamba waliokuwa nao mashehe zetu kama hawa kina Sheikh Ismail na mfano wake. Tujibadilisheni, tuweni watu wenye tawadhu, tuweni watu wenye ukarimu, na tawadhu iwe ni tawadhu ya uhakika. Hao walikuwa na tawadhu ya uhakika. Kuna wengine huwa mtu hujifanya tu ana tawadhu, lakini hakika yake ni mutakabiri mkubwa, kwa sababu akidhihiri mbele ya watu yeye atanyenyekea na kuangukia na utamuona, lakini moyoni mwake hana tawadhu, kwa sababu ni tawadhu ya kujifanyisha. Tawadhu hakika yake ni ndani ya moyo. Hizi ni tukitaja vitu vya tawadhu na vitu vya kibri, hizi ni vitu ambavyo kwamba viko ndani ya moyo wa mwanadamu, viko ndani ya moyo wa mwanadamu. Vile vitendo vyake vya dhahiri huwa vinatueleza tu kwamba huyu mtu yuko vipi, lakini hakika yake ni vitu viko ndani ya moyo wa mtu na haviwezi kushuhudiwa kiharaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za Sheikh Ismail, atupe asrari zake. Na jambo kubwa ni kama ilivyoshuhudiwa mwisho wa umri wake ameenda kumalizia katika ardhi takatifu, na tunamtarajia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa alipomaliza umri wake kwamba amepata husnul khatima na amemaliza vizuri, na insha Allah Taala yuko pamoja na wazuri. Mwenyezi Mungu atukutanishe na wao kwa baraka zao. Sisi hatuna amani, sisi hatuna chochote, lakini tunatarajia insha Allah kwa kuhudhuria katika majalisi yao kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na wao, atuchanganye pamoja na wao na atuwajalie ni pamoja na wao insha Allah Taala fi dini wa dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Walillahi darul qail, idha aqbala al-abdu ila Allahi biqalbihi aqbala Allahu biqulubi almu'minina ilayhi hatta yarzuqahu wuddahu. Kwa hakika yaliyozungumzwa yamezungumzwa na yametosha, hasa aliyozungumza Sheikh Muhammad, ambaye mara nyingi sisi tutasikiwa huku pamoja na uchache wa ilmu na fahamu na wa fasaha, lakini anapozungumza yeye kwa kuwa hasikiwi sana na kwa kuwa ni mwanachuoni katika sehemu zetu hizi huwa yatosha, lakini kutekeleza amri. Mimi yangu ni machache kama kimo changu. Tumekaa hapa Kutekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitabikisha na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sisi tumekaa bila shaka ni mu'minun, tumeona na leo tuyashuhudia. Sio kuyaona tu, tuyaone na tuyashuhudie na tuyataje na tuyalete katika matendo kama tulivyoambiwa. Na ndio natija ya hauli, ziara, ni namna gani sisi tujengeke, tupate ile inda dhikri salihina tanzilu rahmati. Moja ni kupata mahaba, na natija ya mahaba ni kumfuata yule ambaye kwamba tunayemtaja na tunayemkumbuka. Na ingine ni aya, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawi. Kwa hivyo haya tumeyafanya, tumeyatoa kwenye Qur'ani na tumeyatoa kwenye hadithi. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Ustadh Ismaili, yeye inshallah taala azidi kumuinulia daraja yake, na halina shaka hilo, uko pamoja na watu wema, na sisi inshallah tukutana na yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Ilikuwa waliotangulia waeleze kwa urefu, sisi tuhitimishe kupitia Fatiha, lakini wamefupisha sana, wengine wana haraka ya kuondoka. Kwa hivyo tumesikia mambo yaliokuwa ni mazuri, alhamdulillah. Ile shairi anatuambia waqif bilhajuni suayatan ya hadi wakra salama uhaila dhaka alwadi. Ukienda Maka, Mwenyezi Mungu akujalia, na tumeelezwa hapa Sheikh Muhammad, jambo ni kutaka na kutotaka. Hata hapo Timboni unaweza ukashindwa. Kwa hivyo kwenda hija ndio ukiamua, ukaomba dua, ukafanya mipango, Mwenyezi Mungu walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kende kaja kwa jua kwa jamu. Kwa hivyo ukiamua na ukatia nia kisawasawa, utakwenda na faida kubwa. Hata usende utaandikiwa umekwenda, lakini nia kihakika, umefanya mipango ya kihakika. Mfano mdogo tu, wende barobaro waliokuwa hapa mbele, sina shaka wameoa. Kwa hivyo walifanya mipango, vile walifanya mipango mpaka ukaoa, wengine wana wawili watatu, na vile walifanya mipango pengine ukajenga na kadhaa. Kwa hivyo na hija ukiitaka, ukifanya mipango utakwenda. Dua unazo walimu, kwa hivyo niombe dua na moyo wako uwe kisawasawa, utakwenda. Ukifika Alhaj, Sheikh atuambia utakwenda Hajun. Hajun ni mahala amezikwa Nana Khadija, Sayyidatuna Khadija. Hana haja kuelezwa. Kwa ufupi, Mtume sala sallama alimpenda na yeye alimpenda Mtume, na Mtume akampenda kikweli kweli. Mtume sala sallama akimfanyia hauli mke wake Khadija kila mwaka akipita, tena akiwapelekea marafiki zake Khadija. Wanaopelekea marafiki zake Khadija, si atoe sadaka tu, mpaka wale marafiki zake wapelekee. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ukimtaja sana Khadija, ukimweleza. Kwa hivyo na sisi Mtume anatufundisha. Kwa sababu gani? Khadija alimpenda Mtume, alimsaidia Mtume, alijitolea kweli kweli mpaka Mtume mwenyewe akawa anakumbuka zile fadhila na ule ubinadamu, ndio akamfanyia mambo kama hayo, kimtindia, kumwombea dua. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Fath Makkah ilibidi akapige hema lake mbele ya kaburi ya Khadija, aketi hapo. Kwa hadithi ambayo kwamba ni sahihi, yaelezwa kila siku kuwa ule maiti yastanis, anapumbaa kwa wale ambao kwamba ukienda kumzuru, ukimpigia salamu, ukiketi, anapumbaa, usiingie bahari hizo. Kwa hivyo ukifika hapo Maka, kwa ufupi, ukienda Hajun, watu wote huzikwa hapo, watu wa Maka wote huzikwa hapo. Kwa hivyo bila shaka Sharif Ismail amezikwa hapo hapo, amezikwa Sharif Haddad ambaye kwamba tumfanyia hauli hapa Rajabu, amezikwa hapo, yakiishi Jidda. Na haiwezekani katika Saudia mtu kama akiishi mahali pengine kukuburishwa, sheria zao haziruhusu, lakini kwa karama zake na kwa utukufu wake Sharif Haddad alikufa Jidda na akafanywa mipango na akakubaliwa na ikawezekana akaenda akazikwa Maka Hajun. Kwa hivyo ukienda hapo Hajun